Lokoma Sports.
Bwana, tupo hapa na Dominic Salamba, mchambuzi nguli kabisa wa soka hapa nchini Tanzania. Ni kuhusiana na masuala machache na zimebaki machi chache tu kuelekea kuisha kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tetesi zikiwa ni kubwa huku ikiwa hapa pressure mashabiki. Salamba, habari yako?
Salama za kwako?
Zima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Mambo yasemaje?
Mambo yanakwenda mdogo mdogo.
Salamba, nafikiri umepita mitandaoni na umeona kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na klabu ya Simba. Tuanze na Simba ambao wana mchezo wao leo dhidi ya Mtibwa pale katika uwanja wa Chamazi, na mchezaji wao Kibu Dennis inasemekana kwamba amegomea kusaini mkataba, anataka pesa zaidi takriban milioni 500 za Kitanzania ili aendelee kusalia pale katika viwanja vya Msimbazi. Kwa upande wako kama mchambuzi na unajua mengi kuhusu soka, hili jambo kwanza lina sura mbili. Je, ni inawezekana ikawa ni kweli au ni sawa kwa mchezaji, kwa Kibu, kwa hadhi yake anaweza kutaka hizo kiasi cha pesa hicho?
Nafikiri ujue watu wengi wanatakiwa waelewe kwamba mpira ni kazi. Kama ambavyo wewe unatoka asubuhi unakwenda kupambania maisha kwenye shughuli zako, mwingine anatoka anakwenda kwenye biashara, mwingine anatoka anakwenda kwenye kazi za kuajiriwa. Kwa hata mpira pia ni kazi ambayo watu wanaitegemea. Wanaendeshea familia zao, wanataka kutimiza malengo yao na ndoto zao, lakini pia wanatamani kujenga kesho yao kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa bahati nzuri ni mchezo ambao una mafanikio makubwa, lakini bahati mbaya ni mchezo ambao haudumu kwa muda mrefu. Yaani mafanikio yako hayawezi kuzidi maximum miaka 10 yakuwa kwenye ubora. Baada ya hapo manake unashuka. Kwa hiyo lazima uweze kuwa wise enough na uweze kuchanga kazi zako vizuri kuweza kujua nini unafanya katika muda ambao unakuwa kwenye piki. Bila shaka kwa kipindi hiki saizi unapozungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana umuhimu au wana ubora wa hali ya juu katika kile wanachokifanya, huwezi kuacha kumzungumzia Kibu Dennis. Huo ni ukweli. Akiwa kwenye national team unaona energy yake, ni mchezaji ambaye anacheza soka la kisasa kwa maana kwamba kufuata maelekezo ya mwalimu. Aliingia Simba akitokea Mbeya City, hakuwa na mwanzo mzuri, lakini baadaye akaja aka improve, akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao unapotaka kuizungumzia Simba ikiwa panga kikosi lazima naye pia uweze kumzungumzia. Kwa hiyo ameongeza ubora wake, amefikia sehemu ambayo ukianza kutaja majina ya wachezaji wa Simba watano lazima naye utamjumuisha. Mkataba wake unakwenda mwishoni kipindi ambacho yeye yupo kwenye peak, pengine ndio wakati wake wa juu kuliko wakati mwingine wowote. Yaani huwezi ukamwona Kibu mwingine baada ya miaka 5 ijayo, miaka 4 ijayo. Maximum ni miaka 3 ya kuweza kufanya hiki ambacho anachokifanya. Kwa hiyo yupo kwenye wakati ambao ndio piki yake iko juu. Kwa hiyo kipindi hiko ndio kipindi ambacho unatakiwa uweze kuvuna kitu ambacho kitakufanya uweze kutengeneza leo na kesho yako. Kwa hiyo ninavyoona akihusishwa au akijaribu kutaka kugomea kusaini kwa maana ya kupata maslahi zaidi ni jambo la kawaida, na nafikiri ndio wakati sahihi na ndio kitu pekee ambacho anaweza akafanya ili kuweza kuimarisha thamani yake, lakini pia kutengeneza kesho yake. Achana na yale mawazo ya mashabiki, wao wanakuwa mtazamo tofauti. Mashabiki wanataka wafanye wachezaji ni kama vile wazazi kwenye hizi timu, yaani kama ni familia. Kumbe wao ndio wenye mapenzi na timu. Hawa wachezaji wanapita kuja kutupatia furaha na kuondoa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tusiwatemu kama ni watu ambao pengine tunawahitaji sana kuliko wenyewe wanavyojihitaji, hapana. Kwa binafsi nafikiri ni wakati sahihi, ana deserve kutaka hicho, na kwa sababu ni biashara huria, mtu anaweza akasema milioni 500. Ukiona mtu anakuambia milioni 500, maana kuna sehemu ameona hilo dao linakaribia au linafika. Hawezi akawa hana ofa hata milioni 50 alafu leo akwambia nataka milioni 500, haiwezekani. Kwa hiyo ukiona anakuambia milioni 500, milioni 400, milioni 700, maana kuna sehemu ameona kuna ofa ambayo inakaribiana na hiyo pesa au imezidi, ndio maana akaamua kutamka. Na kwa ubora alionao, siwezi kushangaa kuona kuna baadhi ya timu za ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi zikimjia kutokana amekuwa na kiwango bora katika mechi za kimataifa, lakini pia na katika mechi za ligi kuu za Tanzania bara.
Unazungumzia mechi za ligi kuu ya Tanzania bara, Kibu ana bao moja tu.
Ujue hapo nimeona hiyo kwenye mitandao watu wamejaribu kuizungumza hiyo. Mpira au uangaliwi hivyo. Mpira uangaliwi hivyo hata siku moja, kwa maana kwamba tunachokiangalia mchango anaoutoa kwenye timu. Mchezaji anaweza akafunga goli moja lakini akawa amesababisha kufungwa kwa magoli 20 ya timu.
Lakini kuna wakati anaweza akawa amefunga goli moja, lakini akawa ni nguzo muhimu kipindi ambako timu ikiwa haina mpira. Anaweza akawa ni nguzo muhimu timu ikiwa impoteza umbo kwenda kulikava na kupunguza makosa kwenye timu. Anaweza akawa anatengeneza uwiano baina ya kushambulia na kushambuliwa. Anaweza akawa anatengeneza space za wengine kuweza kufunga kutokana na nguvu ambazo yuko nazo yeye kiwanjani. Kwa hiyo kila mmoja ana majukumu yake, kila mmoja kiwanjani. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba sisi tunachokiangalia kile ambacho anakuwa anakifanya kiwanjani. Angalia mikimbio yake, angalia ambavyo anakwenda kutoa pressure kwa wapinzani, angalia akiwa anaingia kwenye box ya timu pinzani anachokifanya. Yeye ndo alikuwa anafanya hawa viungo wengine wa Simba wapate space ya kuweza kucheza, kwa sababu yeye anawa contain watu wawili mpaka watatu. Ukiwa na Kibu mbele, manake defense mpinzani haiwezi kuwa na utulivu. Wakati wote watakuwa kwenye pressure wa kuweza kumdhibiti. Angalia hata mechi za Simba na Yanga ambapo amekuwa akiwasumbua, angalia mechi za Waarabu ambao wanacheza national team. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unapokwenda kumtumia hautegemei yeye aweze kupatia final product, lakini yeye anakuwa ni sehemu ya kuweza kufikia final product kwa wale wengine ulionao.
Kwa hiyo yuko sahihi kwa anachokifanya.
Yaani mimi binafsi kwa uwezo alionao, lakini pia kwa maendeleo ya soka letu ambako mpira wetu umeweza kufikia kwa saizi, kwa sababu saizi ukiangalia Tanzania ni miongoni mwa ligi ambazo zinalipa vizuri, kuna mikataba mingi, Watanzania wanapenda mpira, makampuni yanaingia. Kwa Tanzania pesa iko. Hasa kama ukishindwa kupata saizi pesa, hakuna wakati mwingine ambao utaipata hiyo pesa.
Viongozi wa Simba wanatakiwa kusajili wachezaji ambao wataipeleka Simba katika anga za kimataifa labda kwa misimu miwili mitatu mijayo. Kibu amekuwa na Simba kwa muda wote. Viongozi wa Simba unafikiri labda wewe unaweza ukawaambia nini wakifanya kuhusiana na
Mimi kwanza ambacho naweza nikawaambia kwamba viongozi ambao wanataka kufanya saizi wasipanic. Yaani haina haja ya kupanic. Simba imedrop. Na kama imedrop, ili drop baada ya kuwa imekaa kwenye peak kwa muda mrefu. Haijaanguka ile kidogo imeshuka. Lakini kumbuka kabla kushuka ilikaa kwenye peak kwa muda mrefu. Kwa hiyo the match unapokaa kwa muda mrefu, ukichelewa kufanya reshuffle ya wachezaji na utashuka pia kwa muda mrefu. Sio rahisi Simba ndani ya msimu mmoja ikarudi kwenye ubora ambao walikuwa nao. Ni uongo. Ni lazima itawachukua. Kama wakiwa wana jicho zuri la kuweza kuona, wakiwa na mipango mizuri, inaweza ikawachukua misimu miwili mpaka mitatu ili kurudisha ubora ambao walikuwa nao. Lakini kama wataendelea kuamini wao wako bora na kutaka kufanya replacement maeneo machache, inaweza ikachukua miaka 7 mpaka miaka 10. Na ndio ambacho naweza nikwambia. Kwa hiyo cha kufanya akili yao isiwe kufikiria kutengeneza timu tishio msimu unaokuja. Akili yao ifikirie kuanza kufanya reshuffle taratibu kwenye timu walionayo ili kutengeneza timu ijayo baada ya misimu mitatu. Hiyo ndio iwe target yao.
vipi pressure mashabiki?
Sasa mashabiki pressure yao lazima wakati mwingine uwaambie project iliyopo, kwa sababu mashabiki wana pressure, wanachangia kiasi gani kwenye hizi timu. Mimi wakati mwingine naona tunakuwa tuna wapa nafasi kubwa sana watu ambao, samahani kwa kuongea hii lugha, msaada wao ni mdogo sana. Kwa nini msaada wao ni mdogo? Hizi timu zipo kwenye zinafanya usajili wa wanachama, ukiziangalia, angalia mashabiki waliokuwepo na ambao wanachama wenye kadi ni wangapi. Unakuta idadi ni ndogo.
Wanaingia viwanjani?
Unaona wangapi? Hivi leo hii kwa mafansi wa Simba na wa Yanga, mimi nategemea kuona kwenye kila mchezo sio chini ya 30,000. Yaani kwenye kila mchezo iwe na Namungo, iwe na nani, sio chini ya 30,000. Wewe angalia tu timu zilikuwa zinakwenda mikoani. Unaona watu ambao wanakuwa na hamu vile. Kwa hiyo itakiwa ile ndio iwe tendency, yaani kwamba Simba anapoingia au Yanga kwenye kila mchezo, ukiwa una watu wa namna hiyo ambao wanaweza kukuashua watu 25,000 30,000 kwa kila mechi, wakiongea wanakuwa na haki kwa sababu wanachangia pato kubwa kwenye mapato ya klabu. Lakini leo hii uendeshaji wa hivi vilabu 90% hautokani na mashabiki, ni 10% tu pengine. Asilimia zingine 90 ni wadhamini, makampuni wengi ambao wanaingia na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine lazima wajue kwamba timu ikiwa inapitia kipindi kigumu, na wao pia wamechangia. Leo nataka timu iende kusajili mtu wa bilioni 1, wewe umechangia shilingi ngapi kwenye hiyo timu? Umetoa shilingi ngapi mpaka kwamba uweze kuzungumza? Lakini walikuwa wana hiyo capacity. Assume leo hii wangekuwa na wanachama milioni 2, maana walikuwa na uwezo kutengeneza more than 50B kwa mwaka mmoja, na inawezekana. Sisi tunaangalia ligi za Uingereza huko, wamewezaje? Kwenye kila mechi watu wanajaa kiwanjani. Sio, unaelewa sijui. Angalia kwenye jezi zilikuwa zimetoka, jezi nyingi zinabaki msimu na msimu, bado wamekuwa na magumashi.
Lokoma Sports.